Binadamu wao, ndo binadamu wao.
Purchase your tracks today.
Nachowaza mimi machoni nashindwa, shida zinazonikumba.
Babu, kuna nini kwani? Maana hii hali si ya kawaida.
Kuna yule kijana alikuja kuomba msaada, tayari amepata, lakini kuna kitu kibaya kimtokea dada yake.
Babu, ni kitu gani hicho ambacho kimemtokea dada yake?
Hata mimi sijui, lakini inaonekana kuna kitu kibaya kitatokea.
Ni kitu gani hicho na kitatokea wapi?
Hata mimi sijui, lakini akirudi kuomba msaada utaongozana na yeye ili ukajue zaidi.
Afadhali nimekukuta, maana huu mguu ulikuwa ni wa kwako. Ule mpango wetu umeshakamilika. Yule kijana ameshakula lile embe.
Unga unga. Kwa sasa unahitajika umfuatilie kwa makini sana ili tuweze kufahamu ana nguvu kiasi gani, ili tuweze kumdhibiti katika mikono yetu sisi.
Kwa hilo ondoa shaka mkuu.
Unaweza kwenda.
Kwa kuwa mmeyavulia nguo, sharti myaoge.
Wao ananipa jirani, ndugu simuoni, ndo binadamu wao. Hata kama mimi mtoto mdogo nitalifichua fumbo. Binadamu, Ndo binadamu wao. Oh. Anakuchekea machoni, anakuroga moyoni, ndo binadamu wao. Anacheka chini chini wakati ukiwa na msiba.
Hodi. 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 Samahani, za saizi.
Salama tu. Karibu.
Vipi? Mtaalam nimemkuta?
Hapana, lakini nimetuma nikusaidie. Tuongozane.
Kweli binadamu ni fumbo, basi jifichue tujue, ndo binadamu wao. Oh, wanasema damu ni nzito kuliko maji, ndo binadamu wao. Kweli nyani haoni kundule, katuweka wasuku wele, ndo binadamu wao, binadamu wao.
Mjomba, ule mpango umeshafaulu, bado hatua nyingine sasa.
Vizuri sana, na unaonekana uko makini kwenye hatua zako.
Ndiyo mjomba, unajua nini? Niko makini sana kwa sababu sitaki anifume.
Hata mimi nimefanikiwa, na pia nimegundua mipango yao yote.
Vizuri sana mjomba. Kwa sasa naanza kusikia raha.
Kwa kuwa wameyakoroga, sharti wayanywe.
Mjomba,
Kuna mtu ameingia kwa kijiji chetu na inaonekana si mtu wa kawaida, ana nguvu za ziada.
Ni mtu gani huyo mjomba? Na anatokea wapi?
Nazu. Zulu.
Mama, ona watoto wakali wale. Mambo yangu ona matofu nyungu. Du!
Na marehemu wetu wapone haraka iwezekanavyo ili warejee kutekeleza majukumu yao.
Ni kwa nini unaenda kinyume na kile kilichokuleta?
Ndo binadamu wao, binadamu wao, ndo binadamu wao.
Ni mwanakijiji cha Isongwe.
Vipi, anaweza tudhuru?
Hapana, nimemwangalia nafsi yake, anaonekana mtu wa kusaidia. Sina mashaka naye.
Vizuri sana.
Angwazulu, Angwazulu, wangwana, mabibi na mababu, niko hapa, nimeitikia wito wenu. Angwazulu!
Vizuri sana, vizuri sana. Kwa kuwa umefika. Maana kuna tatizo imetokea. Kuna mtoto atazaliwa. Huyo mtoto ni hatari sana,
Akiingia kwenye mikono mibaya,
kwa sababu damu yake ni ya uasi. Itabidi mfuatilie huyo alibeba hicho kiumbe.
Wangwana, sasa itakuwaje? Maana mimi nimeweka kiapo sitafika huko. Itakuwaje wangwana?
Ondoa shaka, maana kuna mtoto yuko huko na ana uwezo mkubwa sana, anaweza kukusaidia. Ondoa shaka, ondoa shaka, ondoa shaka.
Anakuchekea machoni, anakuroga moyoni. Ndo binadamu wao, anacheka chini chini wakati ukiwa na msiba. Ndo binadamu wao, wa kwanza kukutangaza kwa watu ukiwa na shida. Ndo binadamu.
Wahenga wanasema kikulacho kinguoni mwako.
Una maana gani?
Ah, sasa hizi ndugu yangu.
Salama tu. Kwema.
Ah, kwema ndugu yangu. Na pia afadhali nilivyokuona, maana nilikuwa nakutafuta sana.
Pole sana ndugu yangu. Nilikuwa shambani kidogo, sielewa sisi watu wa kijijini tutegemea kilimo.
Aswa, ukulima ni wetu, lakini tuachane na hayo. Vipi kuhusu ndugu yako, anaendeleaje? Maana nilipata taarifa lakini sikuweza kuja kumwangalia.
Hali ya kaka ni ile ile. Afadhali ya leo kuliko ya jana.
Ama nisimwambie? Lakini umbea utaniponza.
Shaibu. Shaibu.
Acha nimwambie.
Shaibu. Vipi ndugu yangu, uko sawa?
Niko sawa ndugu yangu, na pia pole kwa kile kilichokukuta. Hivi nikuulize swali?
Ondoa shaka, wewe niulize tu.
Unaamini ushirikina?
Ushirikina?
Kweli binadamu ni fumbo, basi jifichue tujue, ndo binadamu wao. Oh, wanasema damu ni nzito kuliko maji, ndo binadamu wao. Kweli nyani haoni kundule.